Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi
nitamtolea Bwana wangu, ila roho
ila yangu tu. Oh, Baba,
pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
tena
uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
pia Oh, Baba, pokea.
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
tena pia Mimi
nitoe nini
ambacho
ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu.
ila
Mimi nitoe nini
ambacho
ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu.
ila Oh, Baba, pokea.
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
tena pia Naomba tuketi. Baba mwenyekiti wa halmashauri kuu ya jimbo Mchungaji Paul Mwambaraswa, makamu mwenyekiti wa jimbo Mchungaji Agnes Njeo, katibu mkuu wa jimbo Mchungaji Sebulon Msiaria, wajumbe wa halmashauri kuu wapya mlioko hapa, ndugu zangu wapendwa wote, wazee wetu wastaafu mlioko hapa, mzee wetu Mwaisangu kutoka jimbo la Kusini, lakini wenye viti wastaafu mzee Mbotwa, wazee wetu wastaafu, wachungaji wote kwa ujumla ambao tuko hapa, lakini waziri wa chuo kikuu cha TEKU namuona Dr. Mwenesongole yuko hapa na wengine wote wapendwa wenzangu wa Kristo, wake kwa ume. Mwana-kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Tuna amani kanisa la Mungu. Tuna amani? Baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Tunamshukuru sana Mungu aliyetupatia nafasi ya kukaa pamoja katika ibada hii mahali hapa na katika madhabahu hii. Asante sana Mungu aratibu haya mambo tangu mwanzo na yametimia kwa utukufu wa jina lake. Mchungaji na katibu wetu kuu amesema maneno ya shukrani kwa yale mliyoyafanya kama wanaitili. Kweli taarifa imekuja kuchelewa sana, lakini wanasema tuwe tayari wakati mfano usiofaa, na imewapendeza mkaitikia na kupokea. Tunawashukuru mno. Hongereni sana kwa kazi mnazofanya za Mungu usiku na mchana na maombi yote mnayoyafanya. Bwana awe na sababu ya kuwaheshimu katika yote. Lakini pia nitoe shukrani za dhati sana kwa halmashauri kuu iliyopita kwa kazi mlizofanya kwa weledi mkubwa, na pia nitoe pongezi kubwa sana kwa halmashauri kuu mpya ambayo ipo sasa katikati yetu kwa ajili ya kusimikwa rasmi. Mungu awabariki sana pia. Waliopita wamefanya kazi walipaswa kuifanya, na ninyi mnaingia mfanye kazi mnaopaswa kuifanya. Lakini niombe sana ndugu zangu wa Kristo kuwashukuru sana kipekee.
Naposema shukrani hizi, kuna mengi ambayo tumeyapitia kwa kipindi chote cha miaka 5, na kwa pekee sana kwa kipindi ambacho nimekaa kama mwenyekiti wa jimbo kwa miaka 3 karibu na nusu hivi. Asanteni sana kwa maombi yenu na ushirikiano mzima. Tumepita katika mengi, lakini mlisimama kama kanisa kuomba na kutoa ushauri katika mengi ambayo tumeyapitia. Tupo hapa kama kanisa si kwa nguvu zetu, lakini kwa mshikamano ambao umekuwepo toka huko chini kwenye mitaa kabisa na kutoka kwenye familia, nyumba moja moja, ikaleta impact mpaka jimboni. Hakuna mtu anaweza kujigamba wala kainua mabega, na kama yupo huyo Mungu amhurumie. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya huo mshikamano na mnyororo huo ulioonekana kipindi chote cha uongozi. Miaka 3 hii ilikuwa mingi sana, lakini pia ilikuwa michache sana. Tulikimbizana kwa spidi ambayo si ya kawaida, na kuna vitu ambavyo Mungu amevionyesha, vimedhihirika, vimeonekana. Kwa kweli tunamtukuza Mungu katika hilo. Kwa asante sana halmashauri kuu iliyopita, na mzee Mboto yuko hapa kama mwenyekiti wa wilaya mstaafu, na kwa kazi yako nzuri sana uliyoifanya, Bwana Mungu akubariki sana mzee. Yes, you have done a lot. Mungu akukumbuke, usijutie ustaafu wako hata kidogo. Pamoja na wengine wote ambao wameshastaafu, baraka za Mungu ziwe pamoja nao. Wapendwa, nishukuru sana shirika la Mission 21 ambao tumekuwa nao bega kwa bega katika mengi, kama shirika lililojikita katika kuhudumia jamii ya Watanzania bila kubagua rangi ya mtu wala hadhi ya mtu wala dini ya mtu. Watoto wengi wamehudumiwa na shirika kwa mkono wa kanisa. Kwa tunawashukuru sana kwa mshikamano huu ambao upo na wanaendelea kufanya hiyo kazi. Lakini pia ndugu zetu wa St. Gallen ambao hawapo hapa, lakini pia Mulaka Church District ambao pia wako kule Ujerumani, na wadau wengine ambao wamejikita kufanya kazi na sisi jimbo kuweza kusaidia jamii ya Watanzania. Na watoto wengi sana wamefanikiwa kwenda vyuo vikuu kwa mkono wa watu. Lakini pia kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi likiweka mkono wake hapo katika mchango mzima wa huduma hizi. Kwa naomba sana pia niwashukuru hawa watu. Na of course walituma salamu nyingi sana za pongezi kwa uongozi mpya ambao sasa upo umechaguliwa na halmashauri kuu mpya, na kuomba baraka za Mungu katika mwendo mzima wa kazi tulizonazo mbele ya safari yetu. Ninaposema haya nishukuru sana ofisi ya fedha, naomba mje hapa mbele wote, safu nzima, kuanzia mtunza hazina mkuu na John hapa. Ninaposema haya, tumeyafanya mengi sana ambayo siwezi kuorodhesha, lakini nimekuja kwenye mkutano wa sinodi mlipata hiyo picha. Halikuwa tu hadithi, ni mambo yaliyofanyika kwa uhalisia kabisa. Wamewakilishwa na wenzao, lakini wenzao hawapo hapa. Mtunza hazina mkuu ni yule pale, naomba upunge mkono. Yuko hapo, anaitwa Mwiti Shila Karengo. Huyu ni mkaguzi, yuko ofisi ya fedha pia, anasaidiana. Hapa ni mtunza hazina pia katika ofisi ya fedha, anaitwa Maria. Hawa watu wamefanya kazi ya kusimamia fedha, na asante, walisikia na kuelewa hitaji langu ni nini kama kiongozi, wakatenda. Fedha zina majaribu mengi sana, lakini walifanya. Ninawashukuru mbele za Mungu na mbele ya kanisa kwa moyo wenu wa dhati, na uzidi kudumu hivyo, mtunza hazina na safu yako yote, kwa mfumo mpya, msimu mpya ambao unaanza na hawa viongozi wetu. Kuna msingi mzuri wa kuanza. Naomba tuwashukuru hawa watu kwa kazi hiyo, kwa makofi mazito mara tatu. Asante sana, baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Asanteni sana, shukrani sana. Naomba mkaketi na mwape ushirikiano wa Kristo, hasa wachungaji. Naomba sana katika hili. Niombe Esau usogee hapa mbele. Huyu anaitwa Esau Swila, baba yake ni mchungaji mstaafu na mwenyekiti mstaafu wa wilaya ya Mbeya. Yuko kwenye idara ya uchumi, mipango na maendeleo ya jimbo. Ameratibu vitu vingi sana Kwa kufanya jimbo litoke hatua A kwenda B. Vizuri sana. Yuko smart. Asante sana. Kwa naombeni sana Wakristo, kati tunaoanza na wenzangu hao watakuwa wakifanya kazi pamoja naye. Kuna maono makubwa tunafikiri kuyafanya kupitia sekta ya kilimo, lakini hata taasisi zetu hizi zifanye vitu vyenye matokeo chanya. Na kijana yuko vizuri, tumwombee na kumpa ushirikiano itakapohitajika katika shirika zetu. Najua wengi wananipata kupitia Baraka Television na wengi wananisikia hata kwenye mitandao. Hili tulishike. Sitaki ugomvi katika njia wanaoanza wenzangu tena. Iwe nyepesi na laini, lakini yenye maono makubwa. Kanisa litimize kusudi lake la utume. Esau, Mungu akubariki sana. Ikikupendeza ukasome uchungaji. Makofi mazito mara tatu. Asante sana. Niombe Baraka TV Amlike yuko hapa? Amlike. Yes. Huyu kijana amefanya kazi ya pekee sana. Kuna Baraka TV ambayo wengi mnaiona, si ndio? Naam, ya. Imefanyika wakati wake. Walipoteteleka, mtunza hazina alikuwa vizuri kifedha, tukatoa fedha na kazi kaanza, ilishawashwa tayari. Baraka TV inaonekana, kuna nyimbo zinaendelea kuimbwa, lakini pia kuna ibada zinarushwa. Hata ibada inarushwa live, si ndio bwana? Yes, inarushwa live. Ni hatua ya kwanza tumeanza. Ninaomba sana Wakristo mjitahidi kutoa sadaka yenu kwa ajili ya kichombo, ili tuweze kufikia sehemu iliyokusudiwa, kutoa taarifa za habari na kufanya mambo mengine yote ambayo yanatakiwa kufanyika na kuwafikia Watanzania wengi. Ni nchi ngapi zinasikika sasa hivi?
Nchi 38.
Nchi 38. Ni kupitia
Chaneli kwenye visimbuzi vya zamani unaipata kupitia 031 na visimbuzi vya sasa ni 1061. Kwa wale ambao mnatupata basi mnaweza mkawa msaada pia kwa wengine.
Rudia tena wasikie.
Kwa visimbuzi vya zamani ni 031. Alafu visimbuzi vipya ni 1061. Kwa ni kingamuzi cha Azam.
Tumeelewa kingamuzi cha Azam. Mtendea kuitafuta tu. Mungu akubariki sana. Lakini haya yote yanafanyika chini ya idara ya uchumi, mpango na maendeleo, yule kijana ambaye nimemsomesha kwenu. Kwa mnapoona matokeo makubwa, msimtazame mtu mmoja. Tunaelewana watu wa Mungu? Ndiyo, baraka zinaweza zikaingia kupitia mtu mmoja zikaenda kwa wengi, lakini ni network ya kazi. Barikiwe sana baba. Makofi mazito mara tatu. Nitoe shukrani za dhati sana kwa ndugu zetu ambao tunafanya nao kazi, na hasa majimbo haya jirani, Baba Askofu Panja ambaye tumekuwa naye karibu sana katika utendaji wa kazi na hata katika huduma ambayo nilipaswa kuifanya kule Mbozi, amenisaidia kwa karibu sana. Jimbo la Kusini tumekuwa karibu sana. Mzee, tunashukuru sana, mlituzaa vema na bado tunaendelea kunyonya kutoka kwenu. Asanteni sana, tunashukuru sana. Wapendwa, kabla siendelee na somo, niombe kusema machache. Nitoe pole sana kwa haya mambo ambayo yametukia katika taifa letu, hasa kipindi cha uchaguzi ambao umefanyika mwezi uliopita tarehe 29. Tumeona mambo mengi ambayo yalikuwa si mazuri kwetu kama Watanzania, jinsi yalivyoacha athari matukio yale, vurugu zile.
Vijana wetu wengi wamekufa, mali za watu zimeharibiwa, miundombinu yetu imeharibiwa na vitu vingi sana. Uharibifu ni mkubwa sana, kuna hasara kubwa kwa ujumla. Kwa niaba ya kanisa nitoe pole kwa hilo jambo, linatuumiza sote. Na wale waliopoteza ndugu zao, wapendwa wao, faraja za Mungu ziwe pamoja nanyi. Majira haya ni magumu sana, majira ni mazito rohoni, lakini Mungu atoe faraja katika yote ambayo sasa tunayo. Hatuna lugha nyingine zaidi ya kuomba faraja za Mungu juu yenu. Na pia tunakumbuka katika kituo chetu cha Radio Baraka, kijana wetu mmoja alifariki katika vurugu hizo. Kwa hiyo imegusa maeneo mengi sana. Lakini tuseme nini katika haya? Hatupaswi kudumu katika hiyo hali. Lazima tutafute suluhu yenye hekima na busara, namna gani ya kusonga mbele kwa amani na utulivu kama Watanzania. Kwa sababu hii si asili yetu hata kidogo. Hatujajengwa katika misingi ya vurugu, kupigana, kushambuliana kama sio ndugu. Tanzania tunayoishi ni Tanzania ambayo mtu aliyetoka Kagera anaweza kaishi na mtu wa Mtwara bila matatizo. Mtu aliyetoka Tanga anaweza kaishi na mtu wa kutoka Rukwa bila shida, Katavi bila shida. Yaani tunakutana kama ndugu popote tunapokwenda, hakuna ugomvi. Ukifika mahali unapokelewa kama familia yako. Ndio Tanzania tulizoea. Lakini iliyopita hapa si jambo zuri. Okay, limepita. Tunapaswa kujenga mfumo mpya wenye mahusiano mazuri ambayo Mungu ameyakusudia kwa taifa letu. Na kwa sababu hiyo ninaombeni sana tulio viongozi wa dini, dini zote, Wakristo, dini ya Uislamu na dini nyingine zote ambazo zipo hapa katika nchi yetu, tuna sababu ya kuendelea kwanza kuomba sana kwa ajili ya taifa katika imani zetu. Jambo la pili, kujenga familia zetu katika misingi ya uzalendo, ili haya yanayotokea yasitokee. Hata katika shida, katika kupishana, bado kuna suluhu iliyo njema ambayo tutaweza kuifanya kama Watanzania na tukaendelea na shughuli zetu. Si haya tuliyoshuhudia. Tumeomba sana amani kabla ya uchaguzi. Tumehubiri sana amani kabla ya uchaguzi kama viongozi wa dini, lakini iliyotokea sicho. Sasa naomba pia tutaendelea kuomba hiyo amani kama viongozi wa dini, hatutaacha, na kama kanisa hatutaacha kuombea amani. Na kwa sababu hiyo ninaombeni sana, kuanzia leo hii vikundi vyote vya maombi katika jimbo, vikundi vyote vya maombi katika jimbo, muweke ratiba za kuombea taifa kuanzia leo mpaka Jumapili ijayo ya tarehe 23. Ombeni kwa ajili ya taifa. Msiangalie sana katika yale yaliyopita, tuangalie future iliyo nzuri yenye amani, mshikamano na upendo kama Watanzania. Omba kabisa kwa ajili ya hayo. Hata kama umepita kwenye majeraha mazito, umepoteza ndugu yako, mpendo wako, mali zako zimeharibiwa, lakini nakuomba sana tuungane pamoja kuombea taifa. Uharibifu umetokea, hata tukadumu katika uharibifu, la hasha. Lazima tutafute suluhu ya amani, na kwanza ni kumwomba Mungu. Yuko tayari kusikia. Kama viongozi wa dini tunasimama hapo. Lakini jambo la pili, tuombe sana serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapoomba hapa, pia Mungu awaguse katika mifumo yote ambayo wamepewa kama serikali, wamepewa na Mungu hizo mamlaka kwa ajili ya kuhudumia watu. Mungu awaguse, waingie katika hiyo hekima ya kimungu, kila mmoja katika ofisi yake. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu, atashuka kwa kila mmoja katika ofisi yake. Namna gani ya kuwahudumia Watanzania, namna gani ya kutatua shida ambazo zinatukabili na kutufikisha katika migongano na migogoro kama hii na mapigano na mauaji yaliyotokea yasitokee tena, kila mmoja katika nafasi yake.
Mungu ashuke kwake, aliyemuumba ashuke kwake katika imani yake. Mungu ashuke kwake, anene naye katika kiti chake pale alipo, ili taifa hili litimize makusudi yake. Hatutaki kupigana, hatutaki kujengeana chuki kati ya chama na chama, hatutaki kujengeana chuki kati ya kanda na kanda. Tujenge amani ambayo ni msingi wetu. Tukiomba na Mungu akashuka kwao na wakapokea hiyo sauti ya Mungu, hatuta experience kitu tena katika maisha yetu. Haya ni maombi yetu. Tunaumia sana kwa haya yaliyotokea. Mungu ayapishie mbali, yasirudie tena katika taifa hili, yasitokee tena. Pale wanapoapa viongozi wote wanaapa kwa kitabu, mwingine Qurani, mwingine Biblia. Yale walioyaapa kupitia vitabu hivyo vitukufu yawe mwongozo katika roho zao kila kutopolewa. Kitabu hiki kimesii sana amani. Qurani imesii sana amani. Biblia imesii sana amani na kutafuta suluhu kwa busara katika nyakati zote na mazingira yote. Yesu Kristo alituambia maneno ya pekee sana sana, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yes. Akasema amani na wapeni, amani na wachieni, ni wapapo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Ni kutoka katika hazina ya kitabu na Biblia. Lakini Mtume Muhammad aliongea mambo ya msingi sana kuhusu amani. Inawezekana tu kuna watu wanatafsiri kitu ambacho sicho. Kama tunaapa kwa vitabu hivyo vitukufu, tuishi katika kiapo hicho cha vitabu vitukufu, hatuta experience haya yote. Haki itakuwepo kwa watu wote, hakutakuwa kuumizwa. Mungu akiwa mtawala, haya hayatatokea. Bwana Mungu atusaidie katika hayo. Niombe mwisho, ndugu zangu wote ambao tumepata shida, wengine tunao katika jamii zetu na wengine yamkini hatuwafahamu, ninakuomba ndugu yangu, na niombe dini zote tuwasaidie hao wenzetu. Nenda na kile ulicho nacho katika malango hayo, mpe, msaidie, mtie moyo, mfariji, aanze nguvu mpya, asitokomee kupitia haya yaliyotukumba wa Tanzania. Waangalieni hao watu. Yes, waangalieni. Ni adui tu alipita katikati yetu na kuingia katika mioyo ya watu, wakatenda yasiyopasa kutenda, upande wa wananchi, lakini pia hata upande wa serikali. Kulikuwa hakuna mahusiano kwa vyombo vya usalama, kila mahali kulikuwa vurugu. Ukitoka huna hatia, unakutana hali ngumu, na wengine wamekufa wanakosa lolote. Naomba tuwasaidie hawa watu, tuwasaidie wainuke kwa upya. Roho ya upendo irejee, roho ya upendo na kusamiana kama Watanzania irejee katika nchi yetu, na hasa katika mkoa wetu wa Mbeya. Ni sehemu nzuri sana ya kuishi. Tusije tukasimama katika hayo tukachafua mkoa wetu. Naombeni sana kanisa la Mungu. Tumwombee pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa dhati sana, anapoendelea kuratibisha mambo, kutuliza hali iliyopo. Mungu awe pamoja naye na vyombo vyote vya usalama. Tuombee. Mungu akitenda hakuna tukulopita. Hao wote, mamlaka zote hizo ni za Mungu. Mungu anatenda kazi kwa mkono wa serikali, atenda kazi kwa mkono wa dini. Ni mamlaka juu ya yote. Tukimwomba yeye atatuliza yote na tutakuwa salama. Na Mungu awatie nguvu ninyi nyote mliolegea, muimarishwe kwa upya na kupokea nguvu mpya. Amen. Ninaomba tusikie neno la Mungu.
Neno la Mungu ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu kwa mujibu wa kiongozi kalenda, ile sura ya 21 mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 19. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya 21 mstari wa 5 mpaka mstari wa 19. Naomba tuombe. Wewe ni Mungu, hutabadilika. Ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Maisha yetu nayajua, mapito yetu nayajua, kupungukiwa kwetu na kujua. Twaja kwako Mungu kwa majira haya, tujalize kupitia neno lako, tutie nguvu kupitia neno lako, tufinyange kwa upya kupitia haya maneno. Neema yako inawazukia watu wote wenye uhitaji kwa majira haya ipate kuzuka mioyoni mwetu katika ibada hii, na kwa wenzetu ambao tumewacha majumbani kwa shida mbalimbali, na wote wanaotusikia kwa wakati huu, hiyo neema ipate kuwafikia. Karibu Bwana Yesu, tuhudumie kupitia hili neno. Katika jina lako takatifu tunaomba na kuamini, amen. Neno la Mungu mahali hapa linasema, na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla hayo yote hajatokea, watawakamata na kuwauzi na kuwapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa ninyi na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, na watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukuliwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo yametolewa kwa siku ya leo na kiongozi kalenda, yamepangwa na Mungu amekusudia kwamba azungumze nasi kwa njia hiyo kwa siku hii ya leo. Wewe umekusudiwa uyapokee na kuyasikia haya. Unanisikia kwenye ibada, lakini pia unanifuatia kupitia television. Haya yametolewa kwa ajili yako na si kwa ajili ya mtu mwingine ambaye hajakusudiwa kwa haya, hayupo duniani. Upo katika ibada hii. Yesu alikuwa akiongea habari za kipindi kinachokuja, hasa ujio wake na dalili za ujio wake. Amefanya kazi na wanafunzi wake kwa muda wote na wamekuwa naye Anaanza kuandaa kisaikolojia yepi wanaokwenda kukutana nayo katika kipindi kijacho. Anaongea mengi sana hapa, habari za nyakati za mwisho, dalili zake zitakavyokuwa. Kwa wale akina mama tunaokuwa au mnaokuwa wajawazito, unajua mama akiwa mjamzito hata mwanamume ni mjamzito. Wale mlio connected katika ndoa, hicho kitu kiko hivyo. Mama akiwa mjamzito hata wewe ni mjamzito. Yaani zile suluba za mama unazozipata unazishiriki kama unampenda mke wako. Ila wale ambao hamwapendi wake zenu, hapo ni shida. Lakini eleweni hivyo kwamba mama anapokuwa mjamzito hata baba ni mjamzito, kwa sababu kuna process ambazo anazipitia mama, unapaswa kusafa naye na kufurahi naye katika yote mpaka mtoto anatoka nje. Mlishike hilo na kulitenda hilo. Sio mnawapa kina mama mimba alafu mnawaacha wanahangaika huko. Hiyo sio. Bwana Yesu alikuwa anaongea haya maneno akiandaa watu wake na taifa lake kwa habari ya ujio wake, na hasa waliobeba jukumu la kubeba injili kuipeleka kwa watu. Dalili za ujio wake zinafanisha wakati fulani na ule utungu wa mama mjamzito, kwamba kuna dalili anazoziona mwanzoni hapa kabla ya kujifungua. Sasa zikamchanganya sana sana, lakini mtoto bado hajatoka. Inampatia sani kwamba sasa jiandae. Kama gari iko mbali ita gari, kama mume wako yuko mbali muite, kama mtu anayepaswa kusaidia yuko mbali muite. Kuna indicator huwa zinaanza, na mtu mwenye akili na mwenye hekima ya kutambua majira na nyakati anajiandaa vema. Unakuta dishi liko hapo, kila kitu kiko hapo, kila kitu ameshakiandaa, anasoma nyakati. Hakuna mwanamke mzembe katika hilo, hakuna. Mko makini sana kina mama ya. Na pia hakuna mwanamume mzembe katika hilo, hakuna. Wanaume walio makini wako makini sana. Nasema hili jambo lilitokea mahali hapa katika ushirika huu nikiwa na mke wangu ya, kwenye nyumba hiyo hapo. Yeye alikuwa so strong, lakini mimi nilikuwa so weak. Akichemu na aya. Nashukuru dikoni aliyekuwepo wakati huo aliyafahamu hano yasema. Anajiandaa vizuri kwa lile linalokuja. Yesu alikuwa analiandaa kundi lake, na haya mambo aliyosema yalitukia katika ulimwengu wa kwanza ule. Yerusalemu ilibomolewa, kila kitu kikaribika, hata jengo maarufu la kuabudia likaribika, hakikusalia kitu kilichosalia hata kidogo. Mji ulibomolewa complete, ukawa hovyo, yakatimia. Lakini alisema huo ni utungu tu. Miaka imepita mingi zaidi ya 2000 tangu haya yatokea katika jiji la Yerusalemu. Lakini alitabiri kwa habari ya ujio wake mara ya pili, ambao sasa sisi tulio hai tunausubiri. Wengi wamepita, waliokufa walihubiri hawakuona. Sisi tupo tunahubiri, huenda tukauona au hatutauona, lakini tunawaandaa watu kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujio wa Kristo mara ya pili kuna mengi, misukosuko mingi sana na adha nyingi sana ambazo zinatokea kwa wana wa Mungu na kwa sio wana wa Mungu. Kuna mabadiliko mengi sana tuna experience katika maisha yetu. Kuna vitu vingi vinavyoonekana ambavyo si vya kawaida katika historia ya maisha yetu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kuna mambo tunaona ambayo si ya kawaida. Tabia za siku za mwisho, kuna mengi. Kuna uasi mkubwa sana ambao upo wenye kuvunja sheria zilizowekwa. Uasi mkubwa si katika nchi, si katika taasisi za dini. Uasi ni mkubwa sana katika serikali zetu. Wamepewa mamlaka na hizo sheria, lakini nani anazifuata hizo sheria? Uasi ni mkubwa. Uasi ni mkubwa. Wametenda yasiyotakiwa kabisa kwa sababu ya roho ya uharibifu iliyoingia ndani yao. Ukienda katika ofisi mahali pengine unakuta watu wenye roho ya uasi.
Kiongozi mwenye mamlaka, Mheshimiwa Rais, anapoangalia hayo, wakati fulani inakuwa shida kwake kwamba kweli ni hawa watu ndio wateua waniwakilishe, ni hawa watu walioapa kutenda yanayopaswa kutenda. Roho ya uasi inapenya kila eneo katika siku za mwisho. Ukija katika taasisi za dini, roho ya uasi inapenya katika kila eneo, si kwa askofu, si kwa mchungaji, si kwa mwenyekiti, si kwa Mkristo, si kwa mlokole. Inapenya kila mahali na kuleta hali ambayo Mungu hajaikusudia. Dalili za siku za mwisho ni uchungu tu huo. Uasi unatuacha na majeraha makubwa sana. Uasi umehamisha imani za watu. Na ni ole wako uliyeasi kiongozi wa dini, alafu watu wanahama na kumwacha Mungu kwa nafasi yako. Ole wako. Ghadhabu ya Mungu ipo juu yako. Hukumu ya Mungu ipo juu yako. Ni heri ungetubu na kubadilika unapoyasikia haya maneno. Yeyote uliyepewa mamlaka ya kusimamia na kuongoza watu na kuamua juu ya watu, heri ungesikia hii sauti ubadilike, kwa sababu habari za siku za mwisho haziwaachi watu salama. Yesu alisema kuna kutuhumiwa katika mengi kwa sababu ya jina lake. Simameni katika hiyo kweli. Acha tuhuma zikukute ukiwa katika laini ya Kristo na si vinginevyo. Ukiwa katika haki unaopaswa kuitenda kwa watu unaowaongoza na kuwasimamia, una heri. Uasi wa siku za mwisho una wimbi kubwa la watu waliopeperushwa na huo upepo. Usiwe miongoni mwa hao. Badilika, rudi, simama katika nafasi yako. Simama na familia yako kama baba ndani ya nyumba. Simama na familia yako. Watoto wako uliowazaa ambao kuwazaa, kaa nao, kuwa na faragha kila jioni unapotokea. Uwe ni mama, uwe ni baba, kaa na hao watoto. Kuondoa hii kizazi chenye uasi kwa habari za siku za mwisho. Tukiwa na kizazi chema, chenye tabia njema, chenye kushika sheria kama unavyosema katika Mathayo 24 mstari 12, tukiwa na hicho kizazi chenye kushika sheria ambacho hakiziachi sheria za Mungu popote pale, kuanzia level ya familia, tutakuwa na taifa bora sana, tutakuwa na kanisa bora sana, tutakuwa na nchi bora sana. Roho ya uasi imeshambulia familia nyingi. Bwana Mungu atuponye. Kuna uharibifu mkubwa sana katika siku za mwisho. Uharibifu wa mazingira ni mkubwa sana. Matukio yanaanza kutokea ambayo si ya kawaida. Upepo usio wa kawaida unatokea, mvua ambazo hazina mpangilio zinatokea. Ni kwa sababu ya hiyo roho ya uasi. Sheria tumeziacha, mienendo mibovu. Watu hawana shukrani katika siku za mwisho. Hata utende vipi, hakuna roho ya shukrani. Na ninyi mnaotenda mema, tendeni mema, hata wasipokushukuru Mungu anakutambua. Yaani hata usiposhangiliwa, ujue kwamba jeshi liloko mbinguni linafurahi kwa ajili yako, kwa wema ambao unautenda. Na mimi nafarijika sana katika hilo neno. Nafarijika sana katika hilo neno. Kuna mahali unaweza ukatenda, unabezwa, unatukanwa, wanakushoboa maneno ya ajabu sana. Hata kama watavuta midomo mpaka hapa, simama katika hiyo haki unapaswa kusimamia. Usiteteleke. Katika siku za mwisho wachochezi ni wengi, wakatili ni wengi, wenye roho ya mauaji, wasio na huruma na mtu. Naomba taifa letu lipone katika hayo. Tanzania iwe ni nchi na mahali pa makimbilio. Tuzalishe, tujenge nchi yetu, tujenge ufalme wa Mungu kwa maeneo yote na kwa dini zote. Mungu ajitukuze kila eneo. Vita hii inatoka wapi na mapigano haya yanatoka wapi kama si katika tamaa zilizopo ndani ya watu? Tupone katika hilo.
Katika siku za mwisho ni kwingi sana. Ndoa zimekuwa zikivunjika kila kutopo leo. Na niombe nitoe rai kwa Wakristo wote mlio katika ndoa, shikamaneni vizuri kwenye ndoa zenu. Shikamaneni vizuri kwenye ndoa zenu. Mheshimiane na kuvumiliana, kuchukuliana katika yote. Mjenge mahusiano yenu kwa upya. Hakuna aliyekamilika jamani. Hakuna. Tu watenda dhambi, wanaume tu watenda dhambi. Ya, tu watenda dhambi. Tusiwakanyagie sana kina mama. Ingawa hata kina mama kwa jeuri kweli siku hizi. Nao wamekuwa jeuri sana. Ya, kuna milango ya baraka iliyofunguka kwenu mama zangu. Ya baraka kubwa sana. Mnakamata hela kila kona. Mpaka kwenye michicha, kwenye mandazi, kila eneo hela zipo. Na ninyi mnapenya kila eneo. Mpo. Naomba hizo hela siwapatie kiburi cha kuleta ugomvi kwa waume zenu. Tushikamane pamoja katika pendo la Mungu na kuthaminiana. Sote tuna mfano mmoja wa Mungu na hukumu yetu ni moja mbele za Mungu. Haitasema wewe ulikuwa mwanamke wala wewe ulikuwa mwanaume. Usipotenda haki unapaswa kuitenda kwa mwenza wako, una shida. Kuvunjika kwa familia kusiwepo. Watu wanafarakana huko, anasema nikipewa talaka nitaenda jimboni niruhusiwe kuwa mke mwingine. Hiyo neema haitakuwepo. Tunakokwenda tumesoma hicho kitu. Tumesoma hicho kitu. Shikamaneni vizuri katika maisha yenu. Shikamaneni vizuri katika ndoa zenu. Hili jambo lisidumu. Kuna mahali Mungu alimwambia Musa. Ya. Musa akatoa kibali cha watu kuachana na wake zao. Lakini ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo, ugumu wa mioyo ya watu. Kuna mambo yalifanyika na kuna mambo yanafanyika si kwa kupenda, lakini ugumu wa mioyo ya watu. Naomba tushikamane ndugu zangu. Unafiki wa kidini katika siku za mwisho umekuwa mwingi sana, mwingi sana. Naomba sana, jina la Yesu tutalilipia kwa gharama kubwa sana. Bwana asifiwe sana sana. Mnatembea na Biblia mmeweka hapa, lakini kilicho ndani yako ni cha ajabu sana. Okokeni mpone katika hayo mambo. Unafiki wa kidini usiwepo. Dini ipo kwa mkono wa Mungu. Utimize mapenzi ya Mungu, uishi kwa maisha ya uadilifu yenye heshima machoni pake Mungu na machoni pa jamii. Upokelee, usomeke vizuri. Ndiyo nimesema hatujakamilika, kuna watu tunafanya makosa, lakini kuna makosa ya kibinadamu ambayo yanaweza kumtokea mtu yoyote yule. Tunapojitambua hayo, basi tutubu na kurejea katika hali tunayopaswa kuwa nayo. Yapo mengi tunaweza kueleza katika hali hiyo yanahusiana na nyakati za mwisho. Ndipo anathibitisha kwamba ninyi mtakaosalitiwa, ninyi mtakaoumizwa, ninyi mtakaoshutumiwa kwa namna yote, hautapotea hata unywele mmoja katika vichwa vyenu. Simameni imara, nilete kwa sema haya. Simameni imara. Halitapotea hata moja juu ya nafsi zenu. Watakapowaza mauti juu yako, Mungu atatoa uzima juu yako. Watakapowaza kufeli katika mradi wako unaofanya, Mungu atawaza mafanikio makubwa katika mradi wako. Hakuna kitu kitakachoharibika wala kupotea. Na naomba pia kwa nchi ya Tanzania, wanapowaza kuharibu hii taifa kwa mifumo yote, Mungu atatoka salama from A to B mpaka mwisho to Z. Tutaishi kama Watanzania kwa amani na mshikamano. Ninachoomba viongozi wa dini na viongozi wa serikali, tukae pamoja na kushikamana pamoja, maridhiano yafanyike, tuishi kwa amani, lisipotee jambo katikati yetu lilokusudiwa katika taifa hili. Hali kadhalika katika kanisa letu lisipotee jambo, lisipotee jambo. Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi lina neema nyingi sana, na nimeyashuhudia hayo kwa miaka mitatu. Ipo baraka kubwa sana. Tunaweza kufanya vitu vya ajabu vikubwa mno, na huo uwezo upo, na nia ipo, na kusudi lipo. Naombeni tushikamane, mwape ushirikiano hawa watu.
Mwenyekiti Mwambaraswa, makamu mwenyekiti Agnes Njeyo, katibu mkuu Mchungaji Msiaria. Naombeni mwape ushirikiano, msiwaumize na kuwabeza. Wapeni wepesi wa kufanya kazi. Nilipita wakati mgumu sana, hakuna mfano, nayajua mimi, lakini singependa wapite katika hiyo hali. Na mnaojiandaa kwa ajili ya kulisumbua kanisa, hakuna aliyekufa pale msalabani kati yenu. Hakuna aliyekufa msalabani kati yenu. Hata huyu ni neema tu ya Mungu mko hivyo mlivyo. Na kuomba sana baba mama, na kuomba sana baba mama, msilitese kanisa. Itoshe hayo yaliyopita, itoshe. Lakini hata katika mapito magumu Mungu amejitukuza. Naombeni sana hawa watu mwapatie ushirikiano kabisa. Kama kuna jambo ambalo sio, kaeni nao, zungumzeni nao, milango iko wazi kabisa. Maneno machafu yasisikike kutoka kwenu. Kama kuna uozo wa aina yote, ofisi ziko wazi, zungumza nao kwa mapenzi mema. Huwezi kuzungumza, omba. Ya, omba. Milango ya mbinguni iko wazi kwa kila mtu. Tangu kupasuka kwa hekalu pale, pazia la hekalu pale hekaluni lilipopasuka tu, liliruhusu kila mtu kuingia. Unapoona kuna jambo haliendi sawa katika jimbo, piga magoti, omba. Omba. Mungu atazungumza nao hawa watu. Nimezungumza na kuisikia sauti ya Mungu kwa viwango vya pekee sana. Ombeni watu wa Mungu. Ombeni. Msiongee sana. Maneno hayatusaidii sana. Maombi yanatubeba. Na wale wanaoomba msiwabeze hata kidogo. Waheshimuni, ni kipawa pia. Kuna watu wanafunga usiku na mchana, hawalipwi na jimbo, kwa ajili tu ya kanisa. Hao watu tuseme nini kwao? Watakapowauzi na kuwatendea kila jambo lolote, halitapotea hata jambo moja juu yenu. Na mimi naomba pia halmashauri hii lisipotee jambo lolote juu yenu. Mnapoanza kazi, yaliyokusudiwa na Mungu yakae katikati yenu. Na nirudie tena, kama kuna jambo lolote ambalo ulilitenda lisilofaa katika kipindi kilichopita huko, katika msimu mpya tunaoanza sasa, kuna moto wa Mungu. Ikiwa kuna mazoea ambayo uliyazoea huko, kwa msimu huu tunaoanza sasa, kuna nguvu pekee sana ya Mungu, na si ya kuchezea hiyo, si ya kuchezea wajumbe wa halmashauri kuu. Ni nguvu yenye mamlaka ya ajabu. Siwezi kushuhudia niliyoyapitia. Msisubiri hilo jambo likaja kwenu kwa kupuuza wito wenu. Tendeni haki, simamieni haki, lindeni mali za kanisa na kulinda maslahi yote ya kanisa, mkimweka Kristo mbele. Kwa sababu hili wimbi la nyakati za mwisho la mjia kila mmoja, lakini Bwana yuko tayari kututunza na kutuweka salama nyakati zote. Wakristo tushikamane vizuri. Wakristo tuombee amani. Wakristo tukae kwa upendo katika familia zetu. Na nirudie kwa mara mwisho, kwa majira haya tunayoendea Christmas, ndugu zangu naombeni sana. Mlio na moyo, mlio na mapenzi mema, waangalieni wahitaji. Upendo huu wa Kristo unaotujia wajie pia wahitaji. Nyakati za mwisho upendo unapungua, lakini naomba uongezeke sana tunapokwenda msimu wa Christmas huu. Bainisha kuna vituo vya watoto yatima, Salaga ipo kule. Kuna watu wenye mahitaji maalum wapo mtaani humo. Kuna vikongwe ambao hawana kitu chochote. Waangalie na kuwafikia hao. Wewe uliye na kitu, matajiri mlio na vitu, wafikieni hao watu. Na Shukuru sana Mungu, kuna watu wanatuma hela nyingi tu za kuwapelekea watu, na mimi nawapelekea watu. Na asante, kuna baadhi ya wachungaji ambao wameniambia fulani na fulani na fulani utapelekea, nitawapelekea. Naombeni, bebeni upendo kwa kuhudumia watu hao, hasa waliopata shida na madhara katika kipindi cha vurugu za uchaguzi. Wapatieni, wasaidieni, waifurahie neema ya Kristo kupitia nafasi zetu na utumishi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tusimame. Nina haja nawe kila hasa hawezi hawezi mwingine kunifa Yesu, Yesu
Nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Nina
haja nawe kaa
nami na maonjo
na maonjo haya
Yesu,
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe,
nifundishe
nifundishe
ahadi
na ahadi zako
zifikishe
zifikishe. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Nina haja,
Nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote.
mweza ni wako
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, tunakujia mwaminifu, tunakujia mbarikiwa, tunakujia nafsi zetu, mioyo yetu, roho zetu, miili yetu, akili zetu na fahamu zetu na fikra zetu. Tunakuja, tunaangukia madhabahuni pako Mungu wetu na Baba yetu, tukiomba toba kwako kwa Kwamba Mungu tusamehe, kwamba Mungu tuhurumie, kwamba Mungu turehemu. Tumekutenda dhambi, tumefanya vibaya, tumefanya uasi, tumefanya machukizo machoni pako Jehova, na kwa sababu hiyo e Bwana, hayo yanaweza kuamsha hasira yako juu yetu. Na hivyo e Mungu, sasa ili hasira yako isitujie Jehova, tunaomba toba Mungu, tunaomba toba Jehova, tunaomba rehema zako e Mungu. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Tunaomba utuhurumie, tunaomba uturehemu, tusamehe e Bwana. Iangalie ile damu ya mwanao, damu ya Mesia, damu ya Kristo, damu ya Pasaka, damu ya Mwokozi wetu Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu. Itazame sasa e Bwana, kisha uturehemu, kisha utuhurumie, kisha utusamehe. Usituhesabie hatia wala dhambi wala hukumu. Badala yake Jehova, utuhesabie haki yako kwa neema kupitia hiyo damu yako Kristo, ile damu ya thamani, ile damu takatifu. E Mungu tuhurumie. Asante kwa neno lako, asante kwa ujumbe wako. Tumekusikia Mungu, umesema nasi, umezungumza nasi, umeongea nasi. E Mungu asante. Sikia kwenye kiti chako cha enzi pale juu Yehova, sikia e Bwana haya ambayo tunakuja mbele zako. Asante Mungu wetu, asante kwa jinsi ambavyo Mungu Roho Mtakatifu ulimketisha mtumishi wako kwenye baraza yako e Bwana, ukasema naye ili kile ambacho umemsikizisha na sasa yeye naye pia amelisikizisha kanisa lako, amesikizisha watoto wako, amesikizisha Watanzania wote. E Mungu, nasi tunasema tumesikia Jehova, tumesikia Mfalme, tumesikia Mwaminifu, tumesikia e Bwana, maana ulisema tazama nimekwisha kuwaonya yote mbele. O Mungu umesema nasi, Bwana Yesu umesema nasi, Roho Mtakatifu umesema nasi, nasi tunasema tusamehe sasa, tuhurumie Jehova, turehemu e Bwana. Asante kwa jinsi ambavyo wewe si mwepesi wa hasira, umejaa huruma na neema kwa kila anayekuja kwako kwa toba. O Mungu tuhurumie, turehemu Jehova. Asante Mungu kwamba umetuacha hai ili tusikie hiki ambacho tumesikia hii leo. E Mungu mkuu, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Neema yako Mungu iendelee kuwa pamoja nasi. Tumeomba tukiamini katika jina la pekee, jina la thamani, jina la ajabu, jina lipitalo kila jina, maana hatuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa si wanadamu, ni jina moja tu, nalo ni jina la Yesu. Kwa jina hilo e Bwana tumeomba tukiamini. Asante kutusikia katika jina la Yesu, amen.
Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.